Sema kwamba mimi nimesoma, sijui miamba ikafanyaje, sijui hiki kikafanyaje, ikatokea tetemeko la ardhi, awe na uwezo wa kuzuia, haiwezekani. Kwa hiyo hizo ni dalili. Tsunami, majanga ya ajabu, magonjwa makubwa leo yanatokea ambayo ni ya ajabu, yanatisha, ni tishio la amani duniani, ni tishio, na yote hayo yanamlenga mwanadamu. Lakini dalili zingine za siku za mwisho, maana Biblia inasema kwamba siku za mwisho watu watakuja na dhihaka zao. Ukisoma katika waraka wa Timotheo, Roho anena waziwazi, Timotheo wa kwanza sura ya 4 mstari wa kwanza, Roho anena waziwazi ya kwamba siku za mwisho watu watajitenga na imani na kusikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani. Lakini katika Timotheo wa pili sura ya 3 kuanzia mstari wa kwanza, ufahamu neno hili ya kuwa siku za mwisho watakuja na dhihaka zao, watu wenye kujipenda, watu wasiotaka kufanya suluhu, watu wenye kujipenda wenyewe, wasiotii wazazi wao, wakorofi, wakaidi, wenye kiburi, kizazi chenye kiburi, kizazi ambacho ni cha ajabu. Hizo ni dalili. Kwa hiyo tunaona dalili nyingine, tunaona kwamba dalili ya siku za mwisho ni dalili za kitabia. Dalili za kitabia, maporomoko au mporomoko wa maadili kiasi kikubwa sana katika dunia. Nakumbuka zamani ilikuwa unaweza ukamwonya mtoto yeyote au mtu yeyote aliye mdogo, unaweza ukamwonya na akakusikia, unaweza ukamkemea. Lakini leo hebu gusa kizazi cha leo. Ulikuwa unasafiri hata kwenye basi, atakuona mtu ambaye umri wake ni mdogo kuliko wewe, una umri mkubwa, atakupisha, atakuachia hata kiti. Lakini leo hakuna. Mmomonyoko wa kimaadili, mporomoko wa kimaadili. Maadili leo hayapo. Maadili leo unakuta inakuwa shida. Watu hawako tayari kuonywa. Watu wanavaa, wanatembea uchi barabarani, hawajali. Mporomoko wa kimaadili. Hata kama ungemuonya kwa nini unavaa hivi, ni mkali. Atakufokea. Unaona? Kwa sababu gani? Kuna mmomonyoko mkubwa wa maadili. Leo unashangaa unatendeka uovu na uharibifu wa kutosha ambao yani ni ajabu, ambao unamsikitisha Mungu na unamuudhi Mungu. Kwa mfano, unakuta leo kunakuwa na ndoa mpaka za jinsia moja, kitu ambacho Mungu hakipendi wala hajaumba hivyo. Hayo yote ni mmomonyoko wa kimaadili. Unakuta mwanaume kwa mwanaume wameoana, mwanamke kwa mwanamke wameoana. Watu wanafanya vitu vya ajabu, mmomonyoko, mporomoko wa kimaadili, ndoa za jinsia moja. Na cha kusikitisha ni kwamba zinahalalishwa. Zimehalalishwa na zinaungwa mkono na watu wengi duniani. Mambo ambayo mbele za Mungu ni machukizo. Biblia haijazungumza hivyo. Biblia haijatuelekeza watu wawili wa jinsia moja waoane. Biblia haijasema hivyo. Lakini leo unakuta ndoa kama hizo zinahalalishwa, ndoa kama hizo zinakubaliwa, ndoa hizo kama hizo zinaungwa mkono na watu wengi, na mtu akisema kweli linakuwa ni tatizo. Lakini hebu sikiliza hizo, tujue kwamba ni dalili za siku za mwisho. Usagaji tunaona unaendelea, ukahaba, vijana wengi kuangalia filamu za ngono, filamu za mambo ya ajabu. Leo unakuta watu wanaharibika vichwa. Unakuta mtoto mdogo tu, yani anaangalia vitu vya ajabu kwenye runinga, anaangalia vitu vya ajabu kwenye simu, anaangalia vitu vya ajabu ambavyo vinampelekea kupoteza maadili. Kulala, yeye ameshaingia mtandaoni kuchati, ameshaingia kuangalia vitu ambavyo ni vya ajabu. Mporomoko wa kimaadili. Unaona?